Na mtuwie radhi na taarifa hiyo tulikuwa tunakuletea hapo baadaye. Turejee hapa jijini Nairobi ambapo biashara zilisalia kufungwa katika ama katikati ya jiji la Nairobi wakati waandamanaji wakiwindana na maafisa usalama hii leo. Wafanyabiashara waliohofia kuporwa kwa biashara zao walifunga majumba yao na ni wachache tu waliotoa huduma kwa wateja.
Kwa kawaida jiji la Nairobi husheheni halaiki ya watu, ikiwa ishara ya kushamiri kwa biashara, iwe ni duka za ubadilishaji fedha kwa njia ya simu au hata wanaopiga rangi viatu. Lakini leo biashara nyingi zilifungwa huku wenyewe wakitazama kwa umbali shughuli za waandamanaji. Ilikuwa vigumu kupata barabara hata moja ya jiji ambako biashara zote zilifunguliwa.
Kama saa hizi hakuna biashara yote inaendelea na uchumi inaendelea kukua chini, na ningeomba tena majensis, kuna vijana pia wanachukua hatua nyingine sio ya kawaida. Kuna wale vijana wanakuja kufunja na kupora na sio majensis.
Kisa na maana, wahudumu hao bodaboda wanaosafirisha wateja katika jiji la Nairobi walilalamika kupungua kwa wateja licha ya utulivu kiasi uliokuwepo nyakati za asubuhi.
Bana, nimerauka huku Mangware njoo hakuna mboka kutoka asubuhi, hatujabeba, watu wanavurugana tu majenzi.
Lakini mambo ni kangaja huenda yakawa, na ilipotimia dhuhuri waandamanaji wakaingia jijini kwa kishindo na hata biashara chache zilizokuwa zimefunguliwa zikafungwa hobila hobila, na hali ikawa si hali, huku hata magari ya uchukuzi wa umma yakiwa hayakusazwa na yakalazimika kutamatisha safari zao nje ya vituo vyao vya kawaida.
Mimi kwa kawaida napiganga nikienda Kawangware napiganga tripu 4 na Utawala napiganga tripu 3. Sasa saa hii nimeenda Utawala moja na Kawangware nimeenda moja. Kumaanisha sasa hata mimi nitaingia kwa mfuko kuwekea gari ya mwenyewe mafuta, kwa sababu mwenyewe hii gari amenipea ni target.
Ni maoni ya wafanyabiashara wengi wanaotumaini kwamba hali ya kawaida itarejea katika siku zijazo ili kupata fursa ya kuendelea kutafuta riziki.